Muhimu kusoma Biblia yote. Wengi wana mapendeleo ya kusoma sehemu fulani za Biblia. Kila mtu ako na favorite section yake, si ndio? Ile ambayo inaeleweka kirahisi, ile ambayo iko na ma promises tamu tamu kwake. Lakini Biblia imeandikwa, yani isomwe kwa ukamilifu wake. Paulo akiandika kwa mwanafunzi wake Timotheo alisema hiyo Biblia katika ukamilifu wake iko na every tool, iko na kila kitu ambacho Mkristo anahitaji kuishi maisha ya Ukristo. Kila kitu anachohitaji kiko hapo kwenye Biblia, kuishi maisha ya ukamilifu ya kumfurahisha Mungu. Kwa hivyo kila unapojinyima kitu chochote, kuna silaha fulani ambayo unajinyima. Amen. Na tumeanzisha hapa mfululizo. Hii mfululizo tulisema, ninaomba kwamba watu wataichukua serious, kwamba watu watasoma Biblia, kwa sababu sisi tunafanya haraka haraka tulipogundua kwamba kuna watu ambao bado hawajashika hii Biblia vile ambavyo iko. Tukasema wacha tuchape series. A good quick series through the Bible, kushikilia zile tuseme ni kama nini? Kama landmark. Unajua watu wakitembea, ukitembea Nairobi, nakumbuka nikitembea Nairobi nikiwa mpya mpya. Nilikuwa Nairobi ilikuwa inakaa inanichanganya sana, sio? Kwa hivyo ninafanya nini ili nishike Nairobi? Unafanya nini ili nishike? Na siwezi ishika yote. Unashika sehemu sehemu, si ndio? Nashika Afya Center. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Unajua Afya Center, unajua archives ziko wapi, unajua Odeon, si ndio? Nikishika sehemu tatu nne, naweza shika Biblia, naweza shika town kutoka hizo sehemu. Sio? Hiyo ndio kitu ninataka tufanye na hii series. Nataka tuwekee watu landmarks. Nataka tuwekee watu landmarks. Na nikiweka landmark, hiyo landmark ukishika Afya Center umeshika town. Umeshika town. Ni vile unaanzia Afya Center unapiga round hapo, unajua hizo area ziko around, si ndio? Alafu nikienda Odeon najua hivyo, na alafu kidogo kidogo town inafanya nini? Inaingiana, si ndio? Kwa hivyo nikikufunza Afya Center usisimame huko, zurura. Zurura hiyo Afya Center. Na ndio maana nilisema nikikuja hapa nifunze Exodus chapter 3. Matumaini yangu ni kwamba wewe uende usome chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, hivyo. Na lengo letu ni kuona hii injili ya Yesu Kristo katika Biblia nzima. Amen. Wiki iliyopita tulianzisha hadithi ya Musa. Tukaona kuhusu the burning bush, si ndio? Tukaongea kuhusu hiyo burning bush na ilikuwa mahubiri tamu sana hata kwa yule aliyehubiri. It was a very lovely sermon for me. I was very blessed even in the preparation of that sermon. So I am hoping that you also went and took time to read it and see the beauties of it for yourself. Amen. Leo tumeruka tumeenda chapter 12. Ole wako kama hujasoma. Sasa ni 9 chapters between chapter 3 and 12. My friend, tusonge pamoja. Amen. Nani alienda akapitia? Tumpigie makofi. Kuna mwenye alipitia? Ulifika chapter ngapi?
Sasa
Chapter 6. Nini inafanyika between chapter 3 na chapter 6?
naona hapo ni kazi inaonekana ya Mungu, naona ahadi zake inaonekana kwa
Alifanya nini katika between chapter 3 na 6 kwa hii kitabu?
huyu
Chapter 3 tuliona nini? Nini ilifanyika chapter 3 ambayo tulisoma wiki iliyopita? Wiki iliyopita tulisoma nini? Naam.
Mungu alitokea Musa.
Mungu alijionyesha kwa Musa. Kufanya nini? Kwa nini alitokea?
Alikuwa anataka aokoe Waisraeli.
Aokoe Wanaisraeli, sio? Kwa nini aokoe Wanaisraeli? Nini ilimfanya moyo wake aseme wacha niokoe hawa watu? Ha?
Ahadi
Ahadi, sio? Ambayo alikuwa amepeana Mababa zao kila kina Abraham.
kutoka
Sasa unaona venye zinaanza kuingiana. Abraham hata alikuwa ameambiwa hii kitu itafanyika hii. Watanililia na nitafanya nini? Nitawasikia. Kwa hivyo ahadi amekuja kuitimiza. Alisema nitawaokoa after 400 years and they have come. Sasa between chapter 3 na chapter 12 nini imefanyika? Nani amesoma? Nani alienda kusoma? Kaka zangu. Ama tuache sermon hapa. Kwa sababu ni kama ninajifunza. Nataka muone hii picha. Nina stress sana haki kaka zangu. I want so much for you to see this for yourself. Uona nikisisitiza kila siku. I am not doing this kwa sababu I don't even know what other reason. I want you to see this. Ninataka ujione, na usiponisikiza ninaposisitiza haya maneno, ninasisitiza nenda kasome. Ukija hapa uwe umesoma. I am insisting and I insist and I keep insisting. Will you do it for once, my people? I want you to see this for yourself. There's a picture I am trying to create in your head. Kuna taswira ninataka uione ili ustaajabu ukubwa wa wokovu ulio katika Yesu Kristo. Sam, ninajua unajua, hebu tuambie. At least niko na A student. Unajua ule A student unambakishanga nyuma. Nini Mungu alifanya katikati ya chapter 3 na 12? Ha? Umefika chapter, tuambie hiyo hadi hiyo chapter 5 pale umefika. Nini ilifanyika?
Mungu anamtuma Musa kuondoa wana wa Israeli.
Kivipi?
Mungu anaangalia yale mateso wana wa Israeli wanapitia pale Misri, chini ya ufalme wa Farao.
Alafu anakuja kwa Musa in the burning bush, alafu anamtuma Musa aende kwa Firauni. Afanye nini kwa Firauni? Hii hata watu wanajua wenye walipitia Sunday school.
Kupitia uji yake Aaron. Anampea ishara.
Anampa ishara, sizo? Anampa ishara, Farao anakataa kuziona, si ndio? Kwa hivyo analeta mapigo katika taifa la Misri. Analeta mapigo yakifuatana. Plagues, the 10 plagues that came upon the nation of Egypt. Kuonyesha kwamba huyu Mungu ambaye anaitisha hawa watu watoke. Na ningependa sana akimsome hiyo story. Ni story tamu sana. Kuona jinsi ambavyo Farao anakaza moyo wake, vile ambavyo anapigana na huyu Mungu wa Israeli. Pigo ya kwanza inakuja, anasema hapana. Pigo ya pili hivyo hivyo. Ikifika pigo ya tatu, pigo ya nne, hata watu wa Egypt waanza kusema, enyewe huyu ni Mungu. Ni Mungu, hiki tunafanyika, hii haiwezi kuwa mtu mwingine, hii ni Mungu. Nataka muone hadi inafika point anaanza kunegotiate. Anaanza kunegotiate na Moses, anamwambia, ulisema unataka nani aende? Unataka wanaume, wacha wanaume waende, lakini watoto hakuna mahali wanaenda. Watoto na mang'ombe zinabaki. Musa anasema hapana, tunaenda wote. Nataka muone. Na nataka muone kwamba Mungu pia ana sehemu katika Farao kukataa. Nataka muone Mungu ana sehemu katika Farao kukataa. Hii ambayo tunaenda kusoma leo katika discipleship. Providence. God's sovereignty. Kwa sababu inachanganywa changanywa. Inasemekana Farao akafanya ugumu moyo wake. Na pia inaandikwa Mungu alifanya nini? Mungu alifanya ugumu moyo wa Farao kwa sababu alikuwa na kusudi. Mungu ana kusudi katika Farao kukataa kuachilia watu wake. God has his own purposes in hardening Pharaoh's heart. Na anaandika hapo, atakataa kwa sababu nimefanya moyo wake ikuwe ngumu ili utukufu wangu ufanye nini? Uonekane. I want to exalt myself through this man's hardness of heart. Ndio maana nimepiga makofi sana wakati huyu alisema, nilikuwa ninaishi na watu ambao walikuwa wanaishi njia ambazo hazifai, na kupitia kuishi na hao watu wenye njia hazifai, bado utukufu wa Mungu ukafanya nini? Ukaonekana. Many a man has been saved katika kupitia hizo njia za uovu. Kuna mwingine aliokolewa kwa sababu alikuwa mlevi. Kupitia ulevi wake Mungu akamwonyesha ubaya wa dhambi. Kupitia uzinzi wake Mungu akamwonyesha ubaya wa huyo dhambi. Lakini tumetoka hapo, tuna digress. Farao. Nikisoma hata hiyo verse 11 hapo mwisho inasema hivi: Farao atakataa kukusikiliza ili maajabu yangu yapate kuongezeka katika nchi ya Misri. Pharaoh will refuse to listen so that my wonders may do what? Multiply. Utukufu wa Mungu unatukuka hata katika mateso ya watu wake, kwa sababu inaongeza, inakuja kuonyesha ukubwa wa ule wokovu ambao Mungu atafanya kuokoa watu kutoka kwa huyu mtu mgumu. Nikitaka kupiga kijana wa class 3, niende boxing match, alafu niende kupigana na kijana wa class 3, watu wataniambia aje? Hizo martial arts zako ni wewe mbona unaenda kupigana na watoto? Tafuta mtu size yako. Wanielewa? Nikipiga mtu size yangu inaonekana yenyewe hizi martial arts zake ziko na nini? Ziko na nguvu. Na sasa waniletee kijitu. Waniletee kijitu, kijitu kikubwa, kinono, kimekubwa, kimekula na kiko na speed. Akianguki na mtu, alafu nikiangushe hicho na martial arts zangu. Nini nitasema kuhusu hizo martial arts zangu?
Unaweza.
Deadly.
Mimi ndio ule msee.
No.
Hii hata hii hainishtui. Hata huyu mkubwa hanishtui. Kwa hivyo katika Farao kuongeza uovu wake na ugumu wake, Mungu anakuja anaonyesha hata hii ninafanya nini? Hata hii ninaweka chini. Hata huyu mwenye anakaza ngoyo ngumu kama hii, hata hii ninaweka chini hii. The power of God is seen.
Hapo hapo mwalimu, kuna kitu niliona
Musa, bado kuna pigo moja zaidi. One more plague I will bring upon Pharaoh. One more. Pigo moja. Saizi amepeana pigo 9. 9. Amesema imebaki ngapi? Imebaki moja. Na hiyo moja ikikuja atafanya nini?
atanyamaza.
Ataachilia. When I bring that plague, he will let you go. Na ndio hii ambayo watu wanajitayarisha kwa ajili ya hii katika hii sherehe ya Pasaka. Tukisoma haya hizi hadithi za Agano la Kale, tunaona maadhimisho mengi sana. Maadhimisho mengi sana yaliyowekwa na nani? Nani aliweka maadhimisho haya? Yaani sherehe hizi, hafla hizi, nani aliziweka? Ni Mungu mwenyewe aliziweka. Na yule ambaye amekuwa na akili ya kisasa sana anaweza kosa kupata kuelewa. Ndio maana anasema soma Agano la Kale. Tunataka watu wasome Agano la Kale. Hii hafla ya Pasaka imewekwa naye Mungu. Ako na kazi yake katika kuiweka. Katika hizi siku za leo, ukiangalia kanisa lilivyo siku ya leo, hafla hizi nyingi hazifanywi. Hizi maadhimisho mengi, ama kuna kanisa ina celebrate Passover siku hizi? Kuna kanisa ina celebrate Passover? Hakika hii Pasaka kunayo? Passover tunakula unleavened bread, tunachinja ng'ombe venye inaandikwa hivi. Mimi nasema haya maadhimisho jinsi yalivyoandikwa. Si mmesikia maadhimisho yakisemwa? Imesemekana maadhimisho yako vipi? Mwenye alikuwa anasoma haya maadhimisho, imesemekana hii mwezi ndio itakuwa mwezi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hata inaonyesha this is now going to be the first month of the year for you. I am starting a new calendar for you people. And the first month will be the month you are celebrating the Passover. Unaona ni maadhimisho ameanzisha. Alafu anasema hii mwezi ikifika siku ya 10 mnafanya nini? Mnachagua kondoo.
Kondoo ama mbuzi.
Mnachagua kondoo mwanaume mwaka mmoja mwenye hana dosari yoyote. Mwenye hana dosari yoyote mnamchagua siku ya ngapi? Ya 10 ya hiyo mwezi.
Na huyo kondoo mnamuweka hadi siku ya 14. From day 10 to day 14 huyo kondoo mmemweka. Yaani hiyo ni time ya kuhakikisha huyo kondoo yuko sawa. Ikifika hiyo day 14, huyo kondoo mnataka mfanye nini? Mchinje. Hiyo kondoo mnachinja. Mnachinja, alafu hiyo nyama mnakula hivi. Hiyo nyama inakulwa whole. Haivunjwi vunjwi, msipate watu wamevunja vunja mguu, msipate mtu amevunja kichwa, msipate mtu amevunja shingo. Hiyo nyama mnaikula venye iko. Mnairoast. Msiboil, muiroast. In short, mnaichoma kwa moto. Niliwaambia nataka msome Biblia kwanza muelewe hao watu walikuwa wanaambiwa nini. Hawa ni Israeli walikuwa na hii ndio mambo walikuwa wanaambiwa. Hii ni sherehe ambao wengi ambao wanaiweka ukienda Wayahudi wanaiweka hadi siku ya leo. The Passover feast. Kukumbuka ile siku ambao walitoka wapi? Misri. Urembo wa Ukristo ni kwamba tuko na historia. Tuko na historia na huyu Mungu. Hii mambo ambayo tunasoma hapa si mambo ambayo yalifikiriwa katika akili ya mtu, ni mambo ya kihistoria. Ndio maana ninaweza kwenda kuyahubiri hata kwa mtu ambaye hajawahi kufanya nini? Kuyasikia. Kuna taifa la Wayahudi, kuna taifa la Wanaisraeli, na Mungu alijifunua kwao. Hivi vitabu kitambo vilikuwa vyao. Hivi vitabu ni vitabu viko thousands of years old. Wakati Yesu alikuwa, hichi kitabu cha Exodus kilikuwa. Wakati Yesu alikuwa, hii Passover bado ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inakuwa celebrated. Na hawa watu wana historia yao. Hii Passover ilitoka wapi? Mtoto akizaliwa Mwanaisraeli aone baba yake mwanzo wa mwaka yao ako hapa kila mwaka anachinja mbuzi, eh? Wanaikagua, si atauliza baba, hii ni nini? Hii ni nini? Nini hii tunafanya? Baba, nini hii tunafanya? Si ndio? Kuna historia ya Mwanaisraeli kutoka one century to another to another. Hawa wafalme wanaoandikwa kwenye Biblia ni wafalme ambao walikuwa wanafanya nini? Wapo. Ndio maana unaona hata wafalme ambao si wafalme wa Israeli wako pale kwenye Biblia, sio kweli? Nebukadneza ama Nebukadneza unafikiri ni mtu Biblia ilitengeneza kama Cinderella ama kitu kama hiyo? Uende uangalie vitabu vya historia, huyu Nebukadneza yupo. This is a history, is a historical reality. Haya ni mambo yaliyotendeka. Kwa hivyo ukiona imeandikwa hapo kuna mtu aligonga mawe na maji ikatoka, hiyo ni nini? Ni jambo ilifanya nini? Ilifanyika. Ukiona kuna mtu aliamrisha bahari, alinyosha mkono wake hivi na bahari ikafunguka, hiyo ni nini? Ni jambo ilifanyika. Yaani huyu ni Mungu ambaye yuko. We are not making stories up here. This is the history of Israel. Na Mungu ametumia hii taifa la Israeli kuongea na kila mtu hapa, kuongea kuhusu uhusiano wake na wateule wake, uhusiano wake na kanisa, uhusiano wake na ulimwengu mzima. Mungu ameifunua kupitia hawa taifa. Ni kumaanisha hawa taifa ndio pekee Mungu ni wateule wa Mungu? La hasha. Wengine walikuja kufikiria hivyo, hata wengi ambao ni watakatifu kina Petro wakaja kuona kwamba Mungu alikuwa anafunua kitu kupitia hiyo taifa, lakini uhakikisho wa kitu ambacho Mungu alikuwa anafunua, the truth, the reality, the fullness of what God was revealing is this church here today. Hii kanisa hapa hii, hii kanisa hapa hii yenye tunakutana hapa wiki baada ya wiki, uhusiano wetu na huyu Mungu alitumia hii taifa ya Israeli kutufunulia uhusiano wake na watu wake uko waje.
So if you are in this church, if you are in this true church of God, God has shown you, He has revealed to you mahusiano yako na wewe yanaendanga aje kupitia hii taifa la Israeli. Soma hicho kitabu cha Agano la Kale, linakufanya uelewe how God relates with his church, how God relates with his people. Ndio maana Petro aliandika hayo maandiko, yaliandikwa kwa ajili ya kina nani? Kina nyinyi. Ni kina nyinyi iliandikwa. Walioandika walikuwa wanajaribu kuelewa, walikuwa wanaandikia kina nani? Lakini sisi ambao tumepata kumjua Yesu Kristo tumejua ilikuwa inaandikwa kwa ajili yetu sisi. It is that same God. That is why we tell you read about him. Inakubalika kwamba hii picha ya Waisraeli kufungwa pale Misri ni picha nzuri ya ule utumwa wetu ambao tuko nao. Hata sisi wateule wa Mungu tuko katika huu utumwa. Utumwa wa dhambi, utumwa wa ulimwengu, ulimwengu unaoongozwa na yule muovu, ulimwengu unaoongozwa, unaotawaliwa. Huu ulimwengu una mtawala wake, na mtawala wake ni yule muovu, mtawala wake ni yule shetani. Yule ndiye anaongoza huu ulimwengu. Kwa hivyo huu ulimwengu ina mitindo yake, ina njia zake. Tunapotembea na mtindo wa huu ulimwengu, tunaendelea kukaa katika huo utumwa wa nani? Wa shetani. Na wale ambao hawajaona huu utukufu wa Yesu Kristo, ni shetani anawafunga macho. Anawafunga macho ili wasipate kuona huu utukufu. Lakini Mungu anaokoa watu wake kama alivyoahidi. Anaokoa watu wake kama alivyoahidi. Na Mungu amechukua hatua nyingi sana. Amechukua hatua nyingi sana ili kutuonyesha utukufu wa huyu Yesu Kristo, bila kumleta tu hivi hivi tu. Angemleta hivi hivi tu, bado kazi ingefanyika. Bado Yesu ni Yesu. Hata angekuja immediately after Adam, bado tu kazi ingefanyika, sababu Yesu ni nani? Yesu ni Yesu, bado ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu katika hekima yake alimleta, inasemekana at just the right time. Just the right time. Yaani ameweka hizi vitu vyote ili kutuongoza, ili wakati Yesu Kristo anapokuja nyinyi mpate kumuelewa na mpate kuelewa wokovu wake. Kwa hivyo hii iko hapa, ndio maana tunasema tunakimbia Biblia yote. Hii iko hapa mwishowe ili kukufanyia nini? Kukuelekeza kwa nani? Kwa Yesu Kristo. This is there for you to know Jesus Christ. Tuko pamoja hadi hapo? Tuko pamoja hadi hapo? Are we together? Na damu iliyopakwa ili watu hawa kutoka pale Israeli, kafara lazima ingetolewa. Ndugu zetu Waislamu, tofauti kuu kati ya sisi na wao, tofauti kubwa kabisa kati ya sisi na wao ni kwamba wanakataa kufa kwa Yesu Kristo. Wanakataa kafara iliyotolewa. Na hiyo pia ndio the biggest difference between Christianity and literally everything else. Wachana hata na every other religion, every other philosophy, mafunzo yote ya kiulimwengu. Tofauti kati yake na Ukristo ni hii, kafara iliyotolewa.
The atonement of Jesus Christ. Sababu hiyo ndio Injili. Hiyo ndio Injili. Mungu amemtoa mwana wake. Kwa hivyo utapata wakisema, ukiangalia pale kwenye Kurani, utapata Kurani ina stori zingine ambazo zinafanana na Biblia. Oh, Musa yuko pale, Farao yuko pale, mapigo juu ya Misri yako, lakini hautaona nini? Hautaona nini?
Kafara.
Pasaka hautaiona. Pasaka hautaipata pale. Watachukua mambo maajabu hapa pale hapa pale, lakini lile ambalo wataondoa ni chochote ambacho kinaelekeza moyo wako kuenda kuangalia nini? Ile kafara iliyofanya nini? Iliyotolewa. Wacha tuangalie kafara ambayo lazima ingetolewa. Tumesema hapa ilikuwa iwe ni kondoo, sio? Iwe ni kondoo ama mbuzi, si ndio? Kondoo ama mbuzi, mwaka mmoja, 1 year old, bila dosari yoyote, bila dosari yoyote. Nini kitu kingine kuhusu huyu kondoo? Ukamilifu wa huyu kondoo. Unajua lazima uwe ni mjinga sana. Hawa Wayahudi wengine walionyesha upumbavu wao kufikiria kwamba hasira ya Mungu inaondolewa na kondoo. Lazima uwe mpumbavu sana kufikiria kwamba Mungu atatembea pale, Mungu mwenye mbingu, Muumba nchi, amekasirika, alafu hasira yake inaondolewa na nini? Na damu ya kondoo. La hasha. Kuna jambo la kiroho ambayo Mungu alikuwa anawaashiria katika maagizo haya. Kuna jambo la kiroho ambayo Mungu alikuwa anawaashiria. Tukisoma kitabu cha Wakolosai wa pili, huyu ndugu yangu alikuwa anauliza kwa nini hatufanyi Passover, kwa nini hatufanyi Pasaka? Imeelezwa katika kitabu New Testament, Colossians chapter 2. Ukamilifu wa haya mambo yote yalikuwa ni nani? Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo katika ukamilifu wake, hii ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ni kama ni kivuli chake. Hii yote Pasaka, sijui tent of meeting, tent of what, hizi hafla zote, hizi sherehe zote, hizi maadhimisho zote zilikuwa ni a shadow of who he is, a shadow of what he is going to accomplish. Kwa hivyo sasa venye tumeona mwili wenyewe, hatuhitaji nini? Kivuli. Ndio maana hii ceremonial law yote tunafanya nini? It is done away with. We now deal with the substance itself, which is Jesus Christ. Ndio maana Paulo anasema nisipate mtu anakujaji ati kwa sababu uendangi sijui tent of meeting, ati uendangi sijui inaitwa aje hizi feast of booths. Nisipate mtu anakujaji ati kwa sababu kuna festival hauendi. Hiyo festival ilikuwa a shadow. Unanielewa? It was a shadow, but the body belongs to who? To Jesus Christ. Even this Passover is a shadow. This Passover is a shadow. This was one of the main festivals. In fact, this was the main festival. Hii ndio ilikuwa identity yao. Hii ndio hata Mungu akasema itakuwa inaanzisha mwaka. Hii ndio itakuwa inaanzisha mwaka. This is the one that your year begins. Every year. Msiwahi sahau na mfunze watoto. This is your identity. This is the day I took you out of Egypt. Ukiona hata akipeana sheria zake, hata akiwakumbusha anasema mimi ni yule Mungu niliyefanya nini? Niliyowatoa pale Misri. This is Israel's identity. Unaelewa nikisema identity? This is Israel. This is their God. Kwa hivyo the identity of Christianity is hidden here. Identity ya Mkristo pia imefichwa hapa, na ndio maana tumekuja kwa hii Pasaka. Mungu anataka kukomboa Wanaisraeli kutoka Misri, jinsi ambavyo anaokoa Wakristo kutoka nini? Dhambi zao. He wants to save you from your sin, from your bondage to sin. Mali zilikuwa zinakutesa, zinakuangusha, zinakumaliza. That is what the Bible wants you to see. Na ili uokolewe, kafara lazima ifanye nini? Itolewe. 1 year old bila dosari. Hii 1 year old Ni kwa sababu ya ile mafunzo kwamba ikiwa changa haina uchafu wowote, bado iko innocent, bila dosari, haina uchafu yoyote, haijalemaa popote. Na unaona, hiyo ni kumaanisha yule ambaye anatolewa, yule kondoo anayetolewa lazima awe ni kondoo bila dhambi yoyote, ambao ndio ukamilifu wa wokovu wetu. Yule ambaye alitolewa kama kafara kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya dhambi yako, ili hasira ya Bwana isikupate, ili kichapo cha Bwana kisikupate, ili kifo ambayo inakufaa milele na milele isikupate. Aliyetolewa ni yule ambaye hana dhambi yoyote, hata ile dhambi ya asili ambayo tulikuwa tunajadiliana wiki iliyopita. Huyu hata dhambi ya asili hakuwa nayo. Dhambi ya asili ni ile dhambi tulisema ni dhambi gani ya asili? Dhambi ya asili ni gani? Watu wanaruka discipleship. Dhambi ya asili ni gani? Wacha wewe nitakueleza original sin.
Hata
Na Biblia inasema kwamba sote tuko guilty. We are all guilty of that sin. We were there with Adam committing that sin. That is what the Bible says. So this Jesus Christ was not conceived of the seed of Adam. Hakutungwa mimba na mwanadamu kama mimi. Alitungwa mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliyezaliwa pale katika hicho tumbo, inasemekana aliitwa mtakatifu wa Mungu. He was a holy thing. The holy thing that you shall conceive in your womb. Hivyo ndio aliambiwa Maria. The holy thing. Kile kitu kitakatifu ambacho kitatungwa mimba ndani ya tumbo yako, ataitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo hana dhambi yoyote, hana dosari yoyote. Na huyu kitu alikuwa anachaguliwa siku ya 10. Unachaguliwa siku ya 10, day 10 of the month. Na inawezekana hata waliambiwa siku before day 10, si ndio? Yaani wanakupea enough time ya kufanya nini? Ya kufanya nini?
Mwangalia huyu.
Kumkagua. Apewe enough time akaguliwe. Huyu kondoo alikuwa anakaguliwa, mlikuwa mnamkagua vizuri. Mnaangalia, mnatafuta hapo chini kuna kitu yoyote, kuna uchafu wowote, kuna doa yoyote. Lazima awe ni kondoo spotless. Na ndio maana huyu Yesu aliishi dunia miaka 30, sio? Aliishi miaka 33 kwanza, sio? Na active ministry yake ilikuwa miaka 3, sio? Na walitafuta kumshika, si walitafuta? Walitafuta juu chini. Walimkagua, wakamweka majaribio, wakamjaribu kumshika, si walikuwa wanajaribu kumshika hawa Wafarisayo? Nataka muone ukamilifu wa huyu kondoo wa kweli. Walimjaribu huyu Yesu, walikuwa wanajaribu kufanya nini? Kuona doa wapi? Kwake. They tried to find it from a heart of evil. Umesoma hadithi za Yesu. Muone jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kumkamata huyu Yesu. Wanamletea hadi mwanamke, wanasema huyu mwanamke amefanya hivi, ameshikwa, sheria imesema apigwe. Wanajaribu kumshika, wanajaribu kumpata na hatia, wanajaribu kumpata, lakini walipata? Walikosa. Hata wakati walimshika, wamempigia njama, wamemweka pale mbele ya kuhani mkuu, wameweka yule kondoo safi mbele ya kuhani mkuu. Wamejaribu kutafuta makosa, wamekosa hata watu wawili wenye wako na two testimonies zinafanana. Wametafuta shida hadi yule mwenye walimpelekea amue, akawaambia mimi sioni shida na huyu mtu. I see nothing, no sin in this man. I see nothing deserving of death in this man. Alikaguliwa. Huyu Yesu alikaguliwa, akapatikana hana uchafu wowote, kondoo msafi, the innocent Son of God, the spotless lamb.
Baada ya kondoo kuchaguliwa, achinjwe. Lazima achinjwe. Tumesema hapa lazima ukuwe mjinga sana kufikiria kuchinja kwako ng'ombe itakuokoa kutoka Mungu anayeua watoto pale nje. This is a shadow. It is a shadow of what is becoming. Yule mtu wa kiroho ambaye yuko pale Israeli anatambua kwamba Mungu anamwambia this innocent lamb must do what? Die. So that I am what? Saved. This firstborn lamb must die so that my firstborn is saved. Lazima akufe in my place. Ni mimi ninafaa kuwa nikichinjwa. Ni mimi ninakuwa nafaa nikimalizwa. Ni mimi. Mkristo sikiza, ni wewe unafaa kuchinjwa pale. Ni wewe unafaa kuwa pale. This innocent blood. This innocent blood that is being poured. Hii damu ambayo haina hatia ambayo inamwagwa, inamwagwa kwa sababu ya hatia yangu. That is the gospel, my friends. Kama hakuna kitu utashika, ushike hiyo leo. Kwamba hakuna wokovu bila damu. Kwamba hakuna wokovu bila kuoshwa katika hiyo damu. Kwamba hiyo damu ilimwagika ili hasira ya Mungu ifanye nini? Iondolewe. Lazima ukombolewe. You must be redeemed. And the only thing that can redeem you is the innocent, spotless blood of the Son of God. Yule ambaye damu yake ilimwagika, imeandikwa kwamba yeye ni chapa halisi ya Mungu. Yaani ni kama kwamba ni nani alikufa pale? Ni damu ya Mungu ndio ilikuwa inachinjwa pale msalabani. Damu ya Mungu ndio ilimwagika pale msalabani. It is God's own blood that was poured. Ili wewe upate kukombolewa kutoka njia zako za dhambi. Ili wewe upate kukombolewa kutoka njia zako za uovu. Ili upate kukombolewa kutoka njia za ulimwengu. Mungu hakulipa shilingi bilioni 10, alilipa damu ya mwana wake. Na hiyo ndio mwana Israeli anafaa kuona. Huyu mwanakondoo apitie mateso kali kali, awekwe pale kwenye moto, achomwe akiwa mzima. Na mnamkula mkiwa mzima, kila kitu, hautoi kitu yoyote. Hao Wayahudi hata hayo matumbo waliambiwa achomwe matumbo yakiwa wapi? Pale pale. Kwa hivyo walikuwa wanafungua, wanaosha osha, alafu wanafanya nini? Wanarudisha. Hiyo ni for the Jewish purposes. Lakini lengo ni Mungu anataka uone huyu mwanakondoo analiwa mzima mzima kikamilifu. Unapomchukua huyu Yesu, huyu Yesu anasema chakula, mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Asiyeula mwili wangu, asiyekunywa damu yangu, hana uzima wa milele. Unapomkula huyu Yesu, unapokunywa damu yake, unamchukua katika ukamilifu wake. You are taking him in his wholeness, in his fullness. Tunajua kuna watu wanapenda tu baraka za Yesu, lakini hawapendi kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi. Hiyo hawapendi, hawataki, wanataka kukula mkono pekee. As if that is possible. Yesu unamchukua fully. This is the Son of God, the blood of the Son of God that was shed, that was poured for you. We will never get tired of preaching this. Hatutawahi choka kuhubiri.
Hii ndio tunahubiri kila wiki na tunahubiri tena ili Junior asikie. Junior, umekaa kanisa sana hapa, tumeoutlaw kulala. Haujaijua. Unaona mtu yote akilala hapo? Hapa tumeoutlaw kulala. Hapa tuna outlaw kabisa. Kwa hivyo msaidie huyu kaka, naona anateseka sana. Kama umechezeka, enda kaoshe uso. But we will not preach of the Son of God and you sleep. Have you come to sleep on that? We will not preach about the Holy One of God and people are sleeping.
Kidogo kidogo.
Damu imemwagika, damu imechinjwa, damu ya Mungu imemwagika. Tuogope kaka zangu, tuogope kaka zangu. Mungu anataka uone kwamba ili hasira kuenda, lazima damu ifanye nini? Imwagike. Lazima kafara ifanye nini? Itolewe. Na hata sitaki tukue na mahubiri marefu sana. Sijui kama tumekaa sana hivi. But this is the heart of the gospel. Just repeating it so that you can see it in the Old Testament. Na ninaona kwamba hii damu maana yake imetoka kutoka kwa ile kafara, si ndio? Maana hii damu imetoka kutoka kwa hiyo kafara iliyofanyika. Ndio maana kuna sheria kalikali kuhusu hiyo damu inayo, kuhusu hiyo kafara. Lakini hiyo damu haifanyi kazi hadi ifanye nini? Huyu ameua mbu. Ndio alikuwa anaua mbu ama ni nini? Lakini ameonyesha, amejibu answer, amejibu bila kutaka. Hadi ifanye nini?
Mwaike
Mwagike.
Hadi ifanye nini?
mwaike.
Si kumwagika. Kuna sheria za nini? Kupaka.
Okay.
It must be applied there on the doors. Anataka kwanza uelewe kwamba the heart of it is this sacrifice, this expiation, this atonement. Hasira itoke kutoka kwa huyu kondoo msafi. Damu ya huyu kondoo msafi sasa ifanye nini? Ipakwe kwenye milango ionekane. Na hizi ndio sheria ninazosikia kutoka verse 22. Chukueni kitawi cha hisopo, kichovieni kwenye damu iliyopo kwenye sinia na kuipaka baadhi ya hiyo damu kwenye vizingiti na kwenye miimo yote miwili ya milango. Mtu yoyote asitoke nje ya mlango wa nyumba yake mpaka asubuhi. Bwana apitapo katika nchi kuwapiga Misri, ataiona damu juu ya vizingiti na kwenye miimo ya milango, naye atapita juu, wala hatamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwapiga nyinyi. Nataka muwaze hayo maneno. Nataka muyaangalie, muyaangalie na muone. Amesema hiyo damu mchukue mpake kwenye hapo kizingiti cha mlango hapa sides, lakini hakuna damu inapakwa wapi? Hakuna damu inapakwa wapi? Chini. Kwa sababu gani damu isipakwe chini? Hebrews chapter 11. Ili yeyote asifanye nini? Asikanyage, asidharau hiyo damu. Na Wakristo leo wanadharau damu ya Yesu, damu iliyomwagika ya huyu kondoo msafi, kwa kusema kuendelea kuishi katika nini? Dhambi zao, dhambi zilizooshwa na hiyo damu. Unaendelea na unaona hapa sheria yenyewe inasema hakuna damu inapakwa wapi? Chini, inapakwa hapa kando. And you are out here trampling on the blood of the Son of God. Biblia inasema tunapozidi kuishi maisha ya dhambi kimaksudi, Tunapoendelea katika dhambi yetu baada ya kumpokea huyu Yesu Kristo, hiyo damu tunaifanya nini? Tunaikanyaga. Unapoendelea na uzinzi wako, unapoendelea na uongo, ukatili, uchoyo, unafiki, usengenyaji, matusi, yaani mambo ambayo yalimpasa kondoo safi achukuliwe, mwana wa Mungu haswa achukuliwe, achinjwe, msafi, asiye na dhambi, asiye na dosari, amekaguliwa, ameonekana ako sawa, na bado akafanya nini? Akachinjwa, akauliwa kulingana na mapango ya Bwana. Ni mpango wa Bwana Yesu akufe, ni kusudi lako Yesu akufe. Ili kwa nini? Ili wewe upate kuokolewa. Hiyo damu imemwagika ili wewe ukubalike. Hiyo maisha imemwagika ili yako yainuke, ili wewe upate kuishi. Alafu unaendelea kuishi katika yale ambayo yalifanya nini? Kondoo yauliwe. Unakanyaga damu ya Bwana, unaidharau. Ole wako. I don't even know what to say to the fate of the one who steps on this blood of the Son of God. What is left? Ukishadharau damu ya mwana wa Mungu, nini imebaki kukuokoa? Nini imebaki? Tell me what is left. Tell me. Tell me what is left. Kuna kitu imebaki? Kuna kitu imebaki kukuokoa sasa kama ushadharau damu ya mwana wa Mungu? What is left for us if we continue sinning after receiving this knowledge? Just death. And of a worse kind than what. Hata ni afadhali usingefanya nini? Hata ni afadhali usingalijua. Afadhali usingalijua. Damu lazima ipakwe pale. Hapo hata tume digress kidogo. Damu lazima ipakwe pale. Na imepakwa pale, imesemekana nitakapopita pale nitaona hiyo damu na malaika wa mwangamizi hatafanya nini? Hataingia. When I see the blood, when I, God, see the blood, I will pass over you. Na wewe Muisraeli ubaki wapi? Ndani ya nyumba. Ubaki ndani ya nyumba. Ubaki ndani ya nyumba. Kwa nini ubaki ndani ya nyumba? Nini inakufanya ukuwe safe ndani ya nyumba? Mlango iko na nini? Damu imepakwa pale. Mungu akikuja anaona damu imefanya nini? Ah, imepakwa kwa hii nyumba, hapo sitaingia. Ukitoka pale nje hakuna nini? Hakuna damu. You remain in the cover of the blood. Tumejiwekea hapo manyumba nyumba mingi sisi kama watu, si ndio? There are places where we have kept ourselves safe, si ndio? Watu wamejiweka safe na vitu vingi. Hii ni picha hata wewe uko ndani ya nyumba, nini umeweka pale nje to protect yourself from this angel of death that is walking across. Huyu angel of death dunia wote tukiangalia, hata kabla hiyo siku ya hukumu kufika, we already see him at work. Do we not? Do we not see him? Hauoni angel of death akitembea tayari? Mateso yanayotembea katika hii dunia, kifo, ule uovu ambao umekita mizizi katika hii Kenya, hata si Kenya, hata tu Uhuru Gardens tunaionanga tu. You see him at work, si ndio? Mungu picha ametengenezea Waisraeli ni kwamba akisonga, wewe ikaa pale ndani, pale kuna nini? Pale kuna damu.
Ya huyu mwanakondoo safi. Wengine wamejiingiza, hiyo ni nature ya binadamu, tumejifungia kwa kanyumba. Wengine wamejifungia kwa kanyumba hapo na wameweka vitu huko nje. Nini wameweka? Mwingine ameweka matendo yake. Nasema Mungu akikuja aone vile mimi huendanga church kila Sunday. Mungu akikuja aone vile mimi hufunga mara mbili kila wiki. Mungu akikuja aone venye mimi hutoa pesa kwa watu ili niwasaidie, ataona na afanye nini? Aniachie. Si ndio? Wengine wako pale wanasema hiki kifo kikikuja, huyu malaika wa kifo akikuja, mimi nimeweka pale nje pesa nyingi sana, nimecollect dhahabu nyingi sana, bank account yangu iko na mabilioni, hawezi nigusa mimi. Amejiprotect hapo nje, amehang nini? Some thousands and thousands of shillings, money bouquet. Unaona mwingine alipewa money bouquet ya 500,000. Unajua money bouquet? Wale wasichana wanapewa Valentine's flowers. Lakini hizo flowers si flowers, ni nini? Ni manoti zimepangwa kama flowers. Ha? Umeweka nini hapo nje? Nini imewekwa hapo nje kwa mlango yako? Nini umetumainia Mungu akija aangalie hiyo? Yaani wakati unajisikia, mwingine anasema oh, huwa ninakuanga na furaha sana, huwa nakuanga na furaha sana katika mambo ya dini, lakini saizi venye najisikia niko chini sana, nasikia roho yangu imekufa, naona ni kama kwamba Mungu hawezi nikubali. Unaona hiyo inaonyesha ameweka nini hapo nje? Ameweka nini? Hali yake ya kiroho. Akiwa na furaha anaona Mungu sasa atamkubali kwa sababu ana furaha katika mambo ya dini. Kwa hivyo ameweka furaha yake hapo nje kwa mlango. Sijui kama mnanielewa. Where is your hope founded on? Hata hii mambo, unajua haya mambo ambayo tunafunza hapa ya kidini, mara mingine shetani anayatumia na anayakanganya. Kwa sababu hii Biblia inatufunza kwamba a good evidence na tumezaliwa upya ni kwamba huyu Roho anafanya kazi ndani yako, unazidi kukua, sio? Unazidi kukua katika hii imani, unazidi kushinda dhambi yako, si ndio? Unashinda kushinda dhambi yako, unazidi kuwa katika hiyo sura ya Yesu Kristo. Inakuhakikishia wewe ni Mkristo, sio? Lakini hiyo ndio unaweka nje kwa mlango. Unaweka nje kwa mlango, unasema angalia vile nilivyozidi katika Ukristo wangu. Hiyo inaweza anguka anytime. Hiyo inaweza anguka anytime. Daudi angekuwa ameweka hiyo, ile siku alifanya adultery angefanya nini? Angeanguka kabisa. Kwa sababu angekuwa ameweka nje hapo uzuri wangu venye unazidi kufanya nini? Kuongezeka. Na ile siku imeanguka. Na ile siku imeanguka itafanya nini sasa? Nini umeweka pale kwenye mlango? Nini imewekwa pale? Na nakwambia kitu kinachowekwa pale ni nini? Kitu kinawekwa pale ni nini? Damu. Damu ya nani? Damu ya nani? Damu ya huyo mwanakondoo. Damu ya huyo mwanakondoo ambaye ni msafi. Damu ya huyo mwanakondoo mwenye hana dosari. Hiyo ndio unaweka pale. Ile siku umetenda dhambi mbaya sana na unashindwa kurudi kwake Mungu, unashindwa ku kneel down before God, unakumbuka hii mlango yangu sijaweka matendo yangu mazuri hapo nje. Nini nimeweka? Nini niko hapo? Ni damu. Nitaenda kwake Mungu na uovu wangu wote.
Anikubali kwa sababu nyumba yangu ina nini? Ina nini? Damu ya huyu Yesu. Sijaipaka ili ni dharau, ndio maana haijawekwa pale chini ati ndio niendelee kuzidi katika dhambi. La hasha. Sijui kama tunaelewana kaka zangu. It is the blood that is outside there. Kwa hivyo hii damu ndio inapakwa katika roho ya mtu apate kujua amesamehewa. Hii ndio damu ambayo inapakwa katika roho ya mtu apate kujua ameoshwa, amekuwa safi kabisa. Akienda mbele ya Mungu haendi na kitu yote, anasema hii mlango imepakwa nini? Ni damu ya yule msafi, yule asiye na dosari, yule asiye na shida yoyote. That is the one. That is my hope. That is my all. Hata nikue aje katika Ukristu, nikue, yani hata nikue mtu wa kuspeak in tongues, nikue hata mtu wa kufufua wafu, bado nikienda mbele ya Mungu nasema Mungu nikukubali kwa sababu ya nini? Damu. Accept me Lord because of the blood of your son. Na hiyo pia ndio inakuwa kitu ya kunituliza kwamba hata wakati ambapo sijafanya kazi jinsi ambavyo inafaa, kwamba hata wakati nimeanguka, wakati nimemkosea huyu Mungu, anaweza kunikubali kwa sababu kitu ambacho nimepaka pale nje ni nini? Damu ya Yesu. Ninajua nimekubalika si kwa sababu ya kitu yoyote ila nini? Damu ya Yesu.
Hallelujah.
Ni hiyo damu kaka zangu. Na ndio maana imesemekana yeyote ajaye sitamtupilia mbali kamwe. Kwa hivyo ninanyosha mkono wangu kwako wewe ambao hujamkubali huyu Yesu. Utambue kwamba kuna kitu ambacho unatafuta dhamani yako ndani ya huko.
Mimi
Kuna kinga ambayo umejiwekea. Na huyu malaika tayari venye ashaanza kutembea katika huu ulimwengu, iwe ni hakikisho kwako kwamba iliyofanya nini? Yuaje. Kwamba hukumu ya Bwana inakuja. Tayari inaendelea, tayari iko wazi, tayari inaonekana, inakuonyesha kwamba ile inakuja katika ukamilifu wake. This judgment is coming. There's nothing more sure than the judgment. Hii Biblia hii ni funzo hakika sana kwamba sote tutasimama mbele ya hichi kiti cha hukumu. We will all stand. We will all stand. We will all answer for everything. Anasema, Biblia inasema everything, everything. Kila neno, kila wazo, kila tukio, every little detail, every word. Anasema hata ile yenye ulisema na hata hujui ulisema. A careless word spoken. Every careless word that is spoken shall be accounted for. Unasema haya hapana, si tulikuwa tunaongea tu, tulikuwa tunataniana tu. Umeita mtu wenyewe shenzi. Utajibia hiyo. Every careless word. Usifikiri ati Mungu anasema hiyo ametulia. What heart has that come from? What is the root of those careless words? Is it a heart of hate? A heart of indifference? Where has it come from? Hata kulala kanisani utajibia.
kuna ubao, kuna blackboard ya. Jua sikuwa nimeona. Najua tuone town hall, lazima tuwajue mimi ndo nkodisha.
Kaka, tutajibia kila kitu. Masengenyo yote.
Every little word spoken. Madharau yote. And if we know that to be true, basi tunajua kwamba hakuna yeyote anaweza kusimama hapa. Mwenye hana dhambi ainue mkono, tumpigie makofi, tumtupe matone.
Wazee wagananga
Kwa kile ambacho kitaweza kusimama kati yetu na huyu Mungu pekee, ambacho kitaweza kuwa kinga kati ya sisi na hasira yake ambayo inayokuja, ni damu ya huyu mwanakondoo asiye na dosari.
mbona tuko nakushua sana.
Ni damu ya huyu mwanakondoo asiye na uchafu wowote. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wathesalonike, Jesus Christ who saves us from the wrath to come. There's a wrath that is coming, my friend. Kuna hasira inayokuja, na tuwe na furaha sana kwamba tumekingwa na hiyo furaha. Na kama umeoshwa na hii damu, na kama umekingwa na hiyo hasira inayokuja, basi jitolee kama kafara hata wewe, ili Yesu Kristo akutumie katika kuokolewa kwa wengine. Ile wale ambao bado wanaishi katika hasira inayokuja wapate kunyakuliwa pale kwa nguvu za Mungu, waje katika hii safina ambayo ni Yesu Kristo. Amen.
Na.
Mungu Baba wa milele, tunakushukuru kwa kutupenda na kutukusanya hapa siku ya leo, na ile wakati ambao umetupea, hata hali nzuri ya anga umetupa Mungu Baba, tumeweza kukaa chini, tumeweza kushirikiana, tumeweza kusikia neno lako. Nakushukuru kwa upendo wako Mungu Baba. Nakushukuru kwa Roho wako Mungu Baba. Nakushukuru kwa sababu unasonga katika injili yako Mungu wangu, unazalisha watu upya Mungu Baba katika ile tumaini ya uzima Mungu Baba ambayo haiwezi kupotea Mungu wangu. Nakushukuru kwa sababu wengi ambao wamekuja kwako Mungu Baba wakigundua wanakuhitaji Mungu Baba, Mungu Baba umewaosha na umewatakasa katika damu ya mwanao Yesu Kristo Mungu wangu. Nakushukuru Mungu Baba kwa sababu umetoa mwana wako wa pekee ili atusafishe, ili atukomboe, ili atuokoe. Yeye mwenyewe Mungu Baba umemfanya kuwa dhambi. Yeye ambaye hakuwa anajua dhambi hata yoyote Mungu Baba, umemfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu Mungu Baba sisi, ili sisi ambao tulikuwa tufe Mungu Baba tupate kujua uzima wa milele Mungu wangu. Nakushukuru kwa haya yote Mungu wangu. Na Mungu Baba, tumehubiri injili yako hapa siku ya leo. Tumehubiri asili ya injili yako, tumehubiri katika undani wake. Tumehubiri ile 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 hadithi tu ya kale Mungu wangu. That same old beautiful story, Lord, of the salvation you have given us, Lord, in Christ Jesus our Lord. Na tunakushukuru Mungu wangu kwa hiyo yote. Mungu Baba, tunajua kuna wengi waliomo miongoni mwetu ambao hawajapata kujua ule wokovu ambao uko ndani ya huyu Yesu Kristo, ambao hawajapata kujua yule kondoo aliyetolewa kwa ajili yao. Mungu Baba, tunaona kwamba utawaonyesha kwamba leo ukiona tu hiyo damu, unapoona tu hiyo damu Mungu Baba, kwamba Mungu Baba haukubali chochote kifanyike pale. Haukubali chochote kifanyike pale. Hiyo damu inatosha Mungu Baba. Wewe umesema unapoiona tu hivi haukubali malaika wa kifo aingie pale. You do not accept him to go in there, Lord. Na tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu umesema umetuchagua, umetuita Mungu Baba ili tutakaswe na hii damu, ili tuoshwe na hii damu ambayo tunahubiri hapa siku ya leo. Mungu Baba, okoa watu hapa miongoni mwetu siku ya leo. Na wale Mungu Baba ambao wanazidi kutembea katika dhambi zao, Mungu Baba, wakumbushe ile hofu iliyomo katika kudharau na kukejeli na kukanyaga Bwana damu ya mwana wako Mungu wangu. Kuidharau Mungu wangu. Wakumbushe Mungu Baba na uwarudishe kwako kulingana na mapenzi yako we Baba yangu. Tunaombea kanisa letu Mungu wangu. Tukiwa juu, tukiwa chini Mungu Baba, tunaomba tukumbuke kwamba msingi wetu ni Yesu Kristu na damu yake Mungu wangu. Si nambari kubwa kubwa, si matendo makubwa makubwa au matendo madogo pia Mungu wangu. Ni damu ya Yesu ndio msingi wa hii kanisa. Ni kupitia huyu Yesu Kristu uliyemtuma Mungu Baba ndio tunashikanishwa kuwa kanisa moja Mungu Baba.
Ni kupitia huyu Yesu Kristu Mungu Baba ndio tunakuwa instruments of salvation to one another, King of Glory, O God. Ni kupitia huyu Yesu Kristu Mungu Baba ndio jina lako linatukuka hata miongoni mwetu Mungu wangu. Kwa hivyo ni kupitia huu msingi usiotingika Mungu Baba ndio ili kanisa limewekwa pale. Na maisha ya wote waliomo hapa Mungu Baba wakumbuke Mungu Baba kwamba wamekubaliwa kwa sababu ya damu. Wasiweke tumaini lao katika kazi zao, wasiweke tumaini lao katika matendo yao, wasiweke tumaini lao katika hisia zao za kiroho, lakini waweke tumaini lao Mungu Baba katika hiyo damu ya mwanakondoo asiye na ila iliyomwagika. Waseme, Mungu tukubali kwa sababu ya hii damu. Mungu tunakuja kwako kwa sababu ya hii damu. Hii ndio msingi Mungu Baba isiyoweza kutingika Mungu Baba, na ndio umejenga kanisa lako limesimama hadi siku ya leo. Na tunaomba Mungu Baba utazidi kujenga kanisa lako, utazidi kutuweka salama, utazidi kujionyesha miongoni mwetu, utazidi kutukuza huyu Yesu Kristo ambaye umekubali damu yake. Tunajua umeikubali kwa sababu amefufuka Mungu wangu, kwa sababu amepaa mbinguni na amekaa kuume kwako, ameshinda kifo, amelipiza kila kitu. Tunajua tumekubalika mbele yako kwa sababu ameketi kuume kwako. Na kushukuru kwa haya yote Baba yangu, hakuna kama wewe. Tuonyeshe uovu wetu moyoni mwetu Mungu Baba, ili tusifanye amani nayo. Let us not be at peace, Lord, with our sin, but let us fight it, knowing that the blood of Christ has redeemed us from it, King of glory, O God. Because you are holy, O Lord, and there is none like you. I give you thanks and I give you all the glory. I pray all this believing and trusting in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.